Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bwana, ukweli ni kwamba leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, mapema leo ametembelea ofisi za Clouds Media Group kutoa pole, ikiwa ni siku moja tu baada ya ofisi hizo kukumbwa na janga la moto, kwa maana ya kuwaka ama kuungua moto ile sehemu ya TV. Makonda amefika ofisini hapo kutoa pole kwa janga la moto lililoipata ofisi hiyo siku ya jana majira ya saa 4 hivi asubuhi, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi wengine wa serikali waliofika ofisini hapo ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi na meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta. Hata hivyo, tayari matangazo ya vituo vya Clouds FM na Clouds TV yamerejea hewani kama kawaida baada ya kupotea kwa jana, hususan kwenye TV. TV ilikaa muda mrefu kidogo, lakini radio walirejea mapema, na hii ni kutokana na itilafu iliyosababishwa na moto huo ambao chanzo chake hadi sasa bado hakijajulikana. Hasara ambayo imepata Clouds Media Group bado haijawekwa wazi kufuatia moto huo. Ziara ya Paul Makonda Clouds FM kwa lengo la kuwapa pole haikuishia hapo. Baadaye wakati anakaribia kuondoka, alisikika akiwa anamuuliza mmoja ya askari wake kwamba ushaambiwa kwamba tumeongezea lisali moja? Yule askari alimjibu ndiyo. Baadaye Joseph Kusaga ambaye ni CEO wa Clouds Media Group amesikika pia anasema kwamba tutaongea kuhusu hilo. Paul Makonda akaendelea kusisitiza, akazungumza, akaweka wazi, akasema kwamba tumeona tuwaongezee lisali moja kwenye Fiesta. Kwa hiyo kisheria kawaida, unajua zile sehemu za starehe na maeneo ya wazi katika swala zima la kupata burudani takiwa lifungwe saa 6 kamili usiku. Ushanielewa? Kwa maana hiyo ni kwamba kutoka masaa yale 6 kisheria, Paul Makonda ameamua kuwaongezea Clouds lisali moja. Swala ambalo pia kwa Clouds naweza nikathubutu kutamka hapa kwamba haliwi fair sana kwao, kwa sababu wenyewe washazoea na pia raia mtaani washaelewa kwamba show ile ya Fiesta inafanyika mapema kabisa na inasogea mpaka inafanyika mapema kabisa humu na inasogea mpaka kuanzia saa 10, saa 11, saa 12 alfajiri ndo watu wanaanza kuondoka nyumbani. So mpaka sasa hivi uhakika ni kwamba Paul Makonda ameongezea Clouds Media Group lisali moja kwa ajili ya Fiesta. Kwa hiyo kisheria show ingetakiwa iishe saa 6 kamili usiku kwa sababu ya sheria ilivyo. Sheria inaelekeza kwamba maeneo ya wazi na burudani zozote zinatakiwa ziishe saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo Paul Makonda ameamua kuongezea lisali moja, na hii inakuja siku chache baada ya Ruge Mutahaba kusikika akisema kwamba ataongea na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kumuomba ampatie kibali maalum cha kufanya Fiesta kama ambavyo walifanya kwenye mikoa mingine, kwamba Fiesta inaisha kuanzia saa 10, saa 11, saa 10, saa 12. Lakini kinachosikika na kuonekana kwenye hayo mazungumzo ni wazi kwamba kuna uwezekano Clouds pia wakaendelea kupambana zaidi kama wataongezewa muda zaidi, kwa sababu amesikika Kusaga akiwa anasisitiza sana kwamba tutaongea, tutaongea, na polisi aliyekuwa pembeni akasema barua ishafika ofisini kwangu, kwa hiyo hilo litakuwa settled. Kwa hiyo tutegemee pia mabadiliko mengine kama yatatokea, na kama yatatokea basi kwa sasa hivi kariri nafahamu kwamba Fiesta ina ruhusa ya kufanyika mwisho saa 7 usiku, na hiyo ni kwa mujibu wa Paul Makonda, kwa maana ya ile saa 6 ingetakiwa ishe na imeongezewa lisali moja. Kwa story nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.